Shilingi milioni 300 zilizotolewa na serikali kwa ajili ya matengenezo ya meli ya Mv.Victoria zimetumika kwa matumizi tofauti na ilivyokusudiwa, hivyo kusababisha meli hiyo kushindwa kufanyiwa matengenezo mpaka hivi sasa. Akitoa taarifa kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Magesa Mulongo, mhasibu wa kampuni ya huduma ya meli nchini Beatus Rugarabamu amesema kuwa fedha hizo zimetumika kulipia mishahara ya watumishi baada ya kampuni hiyo kuyumba kibiashara. Amicus Butunga anasimulia zaidi.
Matengenezo ya meli ya Mv.Victoria ambayo ilikuwa tegemeo kubwa kwa wakazi wa mikoa ya Mwanza na Kagera yamekwama baada ya kampuni ya huduma ya meli nchini kutumia shilingi milioni 300 kati ya milioni 600 zilizotolewa na serikali kwa ajili ya kulipia mishahara ya watumishi wake. Hali hiyo imebainika wakati wa mkutano wa mkuu wa mkoa wa Mwanza Magesa Mulongo na wafanyakazi wa kampuni hiyo, ambapo imeelezwa kuwa kiasi kingine cha milioni 300 kimetumika kwenye ukarabati wa meli ya MV Serengeti ambayo hivi sasa inatoa huduma ya usafiri kati ya miji ya Mwanza na Bukoba.
Kwa sababu hiyo milioni 600 iliyokuja sasa, wafanyakazi wake wote hawa wanamuona yeye, bwana hatuna mshahara. Mpaka watu walikuwa wameshapanga kwamba sasa waandamane waende pale ofisi ya general manager wamfungie kufuli. Hawana mshahara. Ikabidi sasa amue, basi milioni 600 hii tukate tatu hizi walipwe mshahara kina Kaengere na wengine.
Mkuu huyo wa mkoa wa Mwanza ameelezea kusikitishwa kwake na hatua ya kubadilishwa kwa matumizi ya fedha hizo bila kufuatwa kwa utaratibu.
Kwa sababu hamna ajenda kamili, ndio maana leo zikiletwa milioni 800 tena hapa ndio mnakaa kufikiria hapa sasa tuzifanyeje hizi? Mwingine tuzichape kwa namna hii, mwingine anasema tuzipeleke upande huu, mwingine anasema tutasingizia wafanyakazi walitrot wakasema tunataka hela. Kwa kila mtu anatengeneza mazingira yake ya kuonyesha kwamba ujasiri, kwa nini hela zimetumika kwa namna hiyo. Na serikali naye inawahisi vibaya kama mnavyozungumza hapo wenyewe kwamba kila tunacholeta hapa sisi kikifika mnafikiria namna ya kufanya nini, kigawana. Kiwe kimekuja kwa ajili ya shughuli za maendeleo, lazima kinaingia katika matumizi ya kawaida. Mtatafuna zote. Hata tukileta leo bilioni 1.8 zikifika zinaingia kwenye makucha, kwa sababu kuna watu wanadai mpaka sasa, inawezekana kuna lea na vitu vingine. Kwa hiyo zikiingia na zinafanya nini? Zinakwenda.
Beatus Rugarabamu ni mhasibu wa kampuni ya huduma za meli nchini, anasema kuwa uamuzi wa kubadilisha matumizi ya fedha hizo ulitokana na kuyumba kwa uendeshaji wa kibiashara.
Mfumo wa kampuni ya Marini ulikuwa ni kutoa huduma, sio kufanya biashara. Sasa inatakiwa lazima tupate msaada kutoka serikalini wa kulipa madeni, tubadili mfumo wa kutoa huduma ili tufanye biashara. Lakini bado wizara imekuwa ni tatizo kuweza kusaidia Marini kwa kile kiwango. Kwa hiyo haijawahi kutoa hata nusu ya bajeti ya Marini. Sasa ni lazima tufikie mahala kampuni ya Marini iweze kukwama katika uzalishaji.
Meli ya Mv.Victoria ilisitisha huduma zake Desemba mwaka jana kutokana na ubovu wa injini, ambapo ilianza kutoa huduma zake katika ziwa Victoria kati ya miji ya Mwanza na Bukoba mwaka 1960 ikiwa na uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani 200 za mizigo. Amicus Butunga, TBC, Mwanza.